Bwana mtazamaji wa Choice Sports, nipo na dada Eliza. Kwema.
Kwema kabisa.
Naweza nikasema mateso kwa zamu bwana.
Mateso kwa zamu. Hiyo ndo Simba tunayoijua. Yeah.
Ile mechi ya mara ya kwanza walishinda goli moja. Inakuwaje leo wamepigwa goli tatu tena za fasta fasta, inakuwaje? Kitu gani kilitokea kwenye mechi ya kwanza na sasa hivi wamekuja kupoteza ghafla ghafla?
Walishinda kwa mpango wa refa. Walishinda kwa mpango wa refa, lakini sio kwa uwezo. Sababu kila mtu aliona Singida walistahili kupata penati zote tatu, lakini isivyo bahati refa hakuwa upande wao akawanyima. Kwa hiyo mimi nadhani Simba huo ndio uwezo wao. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba Simba amechezeshwa mechi na marefa ambao wamekuwa wakijirudia, ambao marefa wengi wamekuwa favorite upande wao, wanakuwa wanawapoteza wapinzani, kitu ambacho watu wengi, wadau wa mpira, vyombo vya habari, wachambuzi wamekuwa wakiliona na wanalizungumzia, na hatukuwahi kuona maamuzi yanafanyika dhidi ya wale waamuzi ambao walikuwa wanafanya yale madudu. Sasa huu ndio uwezo wa Simba ambao tunaujua. Laiti kama Arajiga angechezesha takriban mechi 10 mpaka 15 za Simba, usingeona Simba akishinda. Simba asingestahili kukaa nafasi ya pili. Tungekuwa tunazungumzia Simba ambayo yuko nafasi ya 4 mpaka ya 5. Kwa sababu kuna mechi takriban tatu alistahili kupoteza kabisa. Lakini waamuzi walivyokuwa wanajua kucheza na waamuzi, wakaweza kucheza nao, wakaweza kuwapakua upande wao na wakaondoka na matokeo. Yote kwa yote, sisi tulikuwa tunamhitaji yeyote. Niliwahi kusema kwamba nikisema namhitaji Simba nitakuwa namshusha Singida, ili hali Singida pia ana wachezaji ambao ni professional na wanajua umuhimu wa matokeo na wanajua nini wanakifanya uwanjani. Na like kama ningesema namhitaji Singida ningekuwa namshusha Simba, kwa sababu na yeye anajua umuhimu wa matokeo na anajua umuhimu wa lile kombe, kwamba tumelipoteza mara tatu mfululizo. Mara ya nne hii isiwe rahisi sisi kupoteza, lakini isivyo bahati na uwezo wa wachezaji wa Singida wameweza kujua umuhimu wa matokeo, wameelekea fainali kumfuata Young Africans.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba katika mechi zote ambazo amecheza Simba, hii ndio mechi bora kuliko zote?
Of course, mechi zote alizocheza Simba, tukiondoa hata ya dabi ile iliyochezwa, hii naweza nikaitem kama mechi bora kuliko mechi zote alizocheza Simba Sports Club, kwa sababu pia hata kwenye dabi mwamuzi alikuwa na makando kando. Lakini kwa mechi hii ya leo ndo tumeona dhahiri uwezo wa Simba Sports Club. Na ndio maana nakwambia, narudia kukwambia, wachezaji wa Singida wote walioanza, hakuna mchezaji yeyote wa Simba mwenye uwezo wa kumweka mchezaji yeyote wa Singida aliyeanza leo bench.
Kwa mechi ya leo
Kwa sababu uwezo wa wachezaji wa Singida ni mkubwa kuliko uwezo wa wachezaji wa Simba. So wachezaji wa Simba wanabebwa na daraja la klabu, lakini kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Singida ni the best kuliko wachezaji wa Simba Sports Club.
neno wako wewe.
Sio yangu, hata kwa mpira unaonekana. Yeah, kwa hiyo wewe kama wewe unaweza ukasema ni maneno yangu, lakini kwa mpira unavyoonekana wachezaji wa Singida ni the best kuliko wachezaji wa Simba. Hata katika fighting spirit yao ya uwanjani, hata kama watapoteza, hata kama mechi walioipoteza iliyoisha dhidi ya Simba, uliona ni jinsi gani walikuwa na spidi, na ukaona Fadlu akaweza kuweka mabeki watano nyuma kwa ajili ya mchezaji mmoja ambaye ni Soa. Fadlu aliweza kutoa mshambuliaji akamuingiza Hamza, kati wakakaa mabeki watatu pembeni Shabalala, pembeni Kapombe, wakatimia mabeki watano kwenda kumzuia mchezaji mmoja ambaye ni Jonathan Sowah, na bado aliweza kuwasumbua. Kwa hiyo mimi nadhani huu ndo uwezo dhahiri wa Simba. Wanatakiwa wajue kwamba wanapozungumza kwamba sijui sisi tunamkimbia Mpanzu, wanatakiwa watambue Mpanzu hachezi peke yake. Sisi tunavyozungumza kwamba tunayo timu, tunazungumzia kuanzia wachezaji watano, sita mpaka saba, mpaka kikosi kizima. Lakini wao wakizungumza kuwa wana timu, wanamzungumzia Mpanzu peke yake. Mpanzu ambaye mechi dhidi ya Mashujaa hakuonekana. Mpanzu ambaye leo kaingia kutoka benchi hajaonekana. Mpanzu ambaye dhidi ya RS Berkane hajaonekana. Tena sio mechi moja, zote mbili. Kwa hiyo mimi nadhani tunapoizungumzia Young Africans unatakiwa kwanza uirespect. Masuala ya kusema Young Africans ananunua mechi, waache huo mdomo. Badala yake wanatakiwa watambue uwezo wa wachezaji na fighting spirit ya wachezaji wa Young Africans na uwekezaji wa Young Africans na uongozi wa Young Africans ambao umewekeza na umeweza kuingia front kuwatafuta wachezaji wazuri. Wewe haumkubali Mpanzu, haumkubali Pacome.
Wewe umkubali Maxi? So unasemaje kwamba Young Africans ananunua mechi? Kwa hiyo leo tutasikia kelele kwamba GSM kawapatia Singida hela kwenda kuwazuia Simba na wamezuilika, si ndio? Kwa sababu mechi iliyoisha wamesema kwamba Young Africans iliwaahidi Singida milioni 200 na milioni 200 zikashindwa kutoka, kwamba wamefungwa, si ndio? Leo wameahidiwa na nani? Au leo Simba ndo wameuza mechi? Au leo Simba ndo wameahidiwa pesa na Young Africans kwamba mtuachieni Singida? Kwa hiyo mimi nadhani mdomo wasiwe wanazungumza sana, hasa Simba Sports Club.
Mdomo.
Uongozi wa Simba, msemaji wao ndiye anayewaponza na viongozi wao ndio wanaomponza.
Vipi sasa?
Kwa hiyo mimi nadhani kwa mdomo wanaokuwa wanauonyesha, wanazungumza sana kusema kwamba sijui tunaye Mpanzu. Unamzungumzia Mpanzu peke yake. Mimi namzungumzia Pacome, Max Nzengeli, Dickson Job, Prince Dube, Mzize, ambaye Mzize kwenye mechi ya goli 5-1 Mzize alitoa assist 2. Unaona? Kwa hiyo ifikie mahala tuheshimiane. Wa respect Young Africans na wa respect uongozi wa Young Africans kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya kuleta mapinduzi kwenye ligi ya Tanzania.
Sasa baada ya hiki kutokea, mlikuwa mnamtaka sana mtani wenu mje kukutana naye kwenye FA, lakini ndio hivyo ametokea matokeo bwana, mnashindwa kukutana naye, mnakutana na ndugu yenu naweza nikasema. Hii kwa ajili ya kuumiza kwa design fulani, kwa sababu mlikuwa mnamtaka mnamkosa kwenye FA.
Kwangu mimi sijawahi kusema kwamba namtaka Simba au namtaka Singida. Niliwahi kusema kwamba nikisema namtaka Simba nitakuwa namshusha Singida, ili hali Singida pia ana wachezaji wazuri. Nikisema namtaka Singida nitakuwa namshusha Simba, ili hali najua Simba ana ukame wa mataji takriban miaka 4 inaenda kukamilika. Kwa hiyo nilisema yeyote atakayekuja mimi naruka naye. Kwa hiyo mimi nadhani ameshakuja Singida, tukutane tarehe 28.
Nakwambia gemu hiyo haina ugumu wote, kwa sababu gemu hiyo inajulikana, GSM yupo katikati pale, ina maana hapo wataamuliana ni bingwa, wataongea.
Kampime akili huyu anayesema kwamba hiyo game haina ugumu wowote. Wanasema kwamba game Yanga anashinda 2-1 dhidi ya Singida, wakalaumu sana rotation ya Singida, si ndio? Lakini Young Africans amewahi kufanya rotation dhidi ya Ihefu, wachezaji 7, Yanga akafungwa. Yanga naye aliweka kikosi dhaifu, au wale Ihefu ni ndugu zake na Yanga? Yanga mara ya pili akafanya rotation dhidi ya wale wale Ihefu, akafungwa ile ile 2-1, naye alikuwa ni ndugu yake na Ihefu.
Hapana.
Heshimu wachezaji. Kila mchezaji ili mradi tu ni wa Singida, amesajiliwa Singida, jina lake linasoma Singida, ni lazima acheze. Kila mchezaji amesajiliwa Young Africans, jina lake linasoma Young Africans. Ukienda kwenye makaratasi ya FIFA jina la mchezaji linasoma Young Africans. Ukienda kwenye makaratasi ya CAF jina la mchezaji linasoma Young Africans. Ni lazima aitumikie klabu yake. Kwa hiyo huwezi kumpangia mwalimu kwamba leo kwenye hii mechi ingia na wachezaji hawa, ili mradi yeye aone kwamba hii game ninayoifesi nahitaji matokeo kiasi gani, au hao wachezaji nimewatumia kwenye mechi nyingi kiasi gani, nao niwapumzishe hawa watumike, kwa sababu wote wanakuwa ni wachezaji wa Singida, wote wanakuwa ni wachezaji wa Young Africans.
Kwa kumalizia malizia, naona neno hatuchezi, ina maana msimu huu ndo tumemkosa kabisa huyo.
Tunawakumbusha kwa sababu naona kama kina Mguto wanajisahau. Tunaendelea kuambia kwamba hatuchezi.
Chumvi zimeongezeka.
Tunaendelea kuambia kwamba hatuchezi kwa sababu naona wanajisahau sana, hasa Mguto anajisahau na viongozi wa TFF wanajisahau. Kauli yetu hatuchezi. Na leo tumetoka kuambizana na viongozi, tukaambizana atakaye mgeuka mwenzie tunalala naye mbele. So kiongozi atakayegeuka na shabiki atakayegeuka kuitaka hiyo mechi tunalala naye mbele. Huyu atakuwa sio mwenzetu, atakuwa ni mamluki. Msimamo wetu ni hatuchezi. Wafanye wanalotaka, tuko tayari.
Chochote watakachokifanya TFF mambo ya ligi, lakini nyie mcheze.
Sisi tumesema hivi hatuchezi. Wao wanachotaka wafanye wanachotaka. Hili sisi tunachokitaka sasa, watatuambia wamepata wapi nguvu au mandate ya kuchukua point 15 ili hali chanzo cha hili sakata hakijatatuliwa.
Kwa bingwa hapo anapewa.
Ndo tunataka sasa huyo bingwa atangazwe, alafu sisi turuke nao.
Sasa sisi mtakuwa mjapeleka timu, lazima apewe ubingwa.
Kwa nini tarehe 8? Mbona hawajatoa hayo maamuzi ya tarehe 8 kwamba hawajaleta timu watoe pointi 3?
Yaani wametumia busara bana.
Hatuhitaji masuala ya busara. Busara tumezichoka, tunahitaji sheria na kanuni zifanye kazi ili tuweze kupata ligi iliyo bora. Na sio hii ligi tunayoambiwa kwamba ni bora wakati refa anakuwa anaegemea kwenye timu moja. Tunachokihitaji ni ligi bora ya nne ambayo itakuwa kila mtu akiitazama anasema the best ligi, Tanzania ni ligi nzuri, anakuwa anatamani kwa mara nyingi kuja kuiangalia ligi ya Tanzania au kuifuatilia kwenye vyombo vya habari.
Sasa Eliza, kwa kumalizia malizia, una cha kusema? Unahisi tuishie hapa?
Mimi kwa kweli cha kusema wananchi wenzangu, wana Young Africans wenzangu, msimamo wetu hatuchezi. Tujue viongozi tuliowapa dhamana wako makini na kazi ambayo tumewapatia, na wao wanatusikiliza sisi. Sisi tukisema tunacheza na wao watapeleka timu, lakini sisi tushasema hatuchezi, hakuna timu kwenda uwanjani. Kiongozi atakayepeleka timu uwanjani, huyu atakuwa amepeleka timu yake. Timu yetu sisi haiendi uwanjani.
Timu yenyewe ndio uwanja.
Yes.
Sio kucheza dabi.
Hamna dabi kipindi hiki.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Karibu.